This is a BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV, leo hii tuko katika ofisi za Wizara ya Mambo ya Ndani ambako Mheshimiwa Kamishna Barnabas Mwakalukwa ataenda kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu mambo mbalimbali na namna ya kudhibiti wizi katika mitandao.
Wanahabari wote kutoka kwenye vyombo mbalimbali hapa kwetu Dar es Salaam. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuelezea ni namna gani tunaweza kushughulikia matumizi mabaya ya mawasiliano. Pia tutazungumzia hali ikoje kwa sasa na huko nyuma ilikuwa vipi, lakini pia tutazungumzia ni hatua gani serikali imefanya kuhusu haya matatizo yanayojitokeza ya matumizi ya mtandao. Lakini kutokana na unyeti wa jambo lenyewe na umuhimu katika suala hili la usalama na ulinzi matumizi ya mtandao, tumeona fanye press conference ya pamoja na wenzetu ambao tunafanya kazi kwa pamoja, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tunaye kaimu mkurugenzi wa masuala ya TEHAMA Connie Francis tunayemuona hapa, na pia tunaye kaimu mkurugenzi anayeshughulikia masuala ya watumiaji na watoa huduma ya mawasiliano kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Kwa hiyo labda nianze kwa kusema tatizo linalojitokeza sasa hivi, kuna uhalifu huu unaohusiana na mambo ya mtandao. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi kutokana na teknolojia kukua, mambo mengi yanafanyika kwenye digitali. Leo hii ukitaka kufanya biashara unafanya online, unataka kufanya shughuli za kisiasa online, unataka kufanya mambo ya kijamii online. Kwa hiyo hii mitandao ya kijamii imeonekana ni muhimu sana kwenye maendeleo, lakini pia imebadilisha mbinu ya kufanya uhalifu. Kwa hiyo hata wahalifu sasa, kwa kuwa walengwa wote wanatumia mawasiliano online, kwa hiyo namna ya kuwapata wahalifu nao wameamua kujificha kwenye mawasiliano. Lakini tuseme labda hali ikoje? Lazima tulinganishe uhalifu ulikuweje 2016. Tutaangalia takwimu za Januari mpaka Disemba kwa 2016. Ilikuwa namna gani kipindi hicho? Na tutaangalia sasa Januari Juni 2017. Hii itaonyesha taswira ya uhalifu wa kimtandao, ili wanahabari sasa muwaelimishe jamii ili waone umuhimu wa kutumia matumizi mazuri ya mtandao. Na kwa kifupi, kwa mwaka jana kulikuwa na makosa yanayohusiana na wizi kwa kutumia ATM, makosa 260. Lakini pia wizi wa kupitia simu, Airtel Money, Tigo Pesa, kwa njia ya mawasiliano kulikuwa na matukio 3233. Lakini ukilinganisha na kipindi hiki kuanzia Januari 1663. Unaona? Pia lugha ya matusi. Sasa hivi watu wanajificha kutukana kwa kutumia mitandao. Kwa mwaka jana matukio yalikuwa 911. Sasa linganisha mpaka sasa hivi tuna matukio 327. Lakini pia matukio ya uchochezi yalikuwa 15 mwaka jana. Kutishia kuua 1210. Vitisho tu, mtu anakutisha kwa kutumia njia ya simu, kwenye kurasa zao. Kwa hiyo utakuta mwaka jana yalikuwa 307. Na ukiangalia kutishia kuua mpaka sasa tunayo matukio 304. Sasa ukiangalia hii inaonyesha kabisa kwamba kumbe uhalifu sasa umehama. Zamani mtu alikuwa anakuja kukudanganya na kutapeli, anaonana na wewe ana kwa ana. Lakini sasa hivi mtu anakuvuta, anasema mimi nafanya biashara fulani. Kwa mfano anakuambia nafanya biashara ya kuuza dawa za mifugo, dawa ya mazao, tuma pesa kiasi fulani. Baada ya hapo unatuma, unakuwa umeibiwa. Kwa hiyo sasa utapeli mpaka sasa hivi makosa yameripotiwa 36. Sasa ukiangalia tufanyeje sasa? Jeshi la polisi lina kitengo mahususi kinachofanya uchunguzi wa makosa ya kimtandao.
Na kutokana na sheria sasa hivi ipo sheria ya mtandao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumefanya kazi nzuri kwa kushirikiana na mamlaka ya mawasiliano kushughulikia matukio kama yafuatayo. Mwaka jana tuliweza kuwa na kesi 573 ambazo zilikuwa na watuhumiwa 1080. Hicho ni kipindi cha Januari mpaka Disemba 2016. Je, kwa kipindi hiki tumefanya nini? Kwa kipindi hiki mpaka sasa hivi kuna kesi 315. Na wakati huo huo tuna kesi watuhumiwa 315, kesi 153. Lakini tayari kwa mwaka jana tuliweza kufanikiwa watu waliokuwa na tuhumiwa kwa kesi au kushtakiwa kwa kesi za nani, watu 88 walitiwa hatiani. Mpaka sasa hivi ninavyoongea watu 19 wametiwa hatiani. Cha msingi ambacho nataka kuambia waandishi wa habari, jeshi la polisi limejipanga kwa ajili ya kushughulikia makosa ambayo ni ya kimtandao. Kwa sababu gani? Leo hii upende usipende, lazima utakuta unafanya shughuli zako za kiuchumi, za kisiasa na za kijamii kwa njia ya mtandao. Kwa sababu gani? Leo hii idadi kubwa ya watu ambao wanatumia mitandao, simu leo ni kamera, simu leo ni TV, online TV, YouTube. Kwa hiyo hata wateja wanatumia, kwa kuwa walengwa wa mambo haya ni jamii. Kwa hiyo nao wahalifu wachache wanapenda kutumia. Lakini tunafanya nini zaidi hapo? Tunatoa elimu, tunashirikiana na mamlaka ya mawasiliano, tunatoa elimu, tunafuatilia taarifa zinapokuja polisi. Na nipende sasa kuwaomba, chochote kinachofanyika ambacho ni kosa la jinai, niwaombe msiende mamlaka ya mawasiliano, msiende kwa watoa huduma, yani Tigo, M-Pesa, wanaotumia M-Pesa. Njoo kituo cha polisi, toa taarifa yako kama ni kosa la jinai. Cha msingi sasa mjue kwamba hili ni kosa la jinai. Lakini kwa shughuli zingine wataelezea vizuri watu wa mamlaka ya mawasiliano ni namna gani wanafanya kazi na wale watoa huduma, ni namna gani wanaelimisha jamii. Lakini kwa swala la kesi yoyote, usiende kwenye vyombo vya habari kutangaza kwamba nimefanyiwa uhalifu. Uchunguzi inakuwa ni shida, kwa maana unakuwa wewe mwenyewe unasababisha hata kwamba yule ambaye amekufanyia uhalifu atoroke. Kwa hiyo cha msingi, mambo ya uchunguzi mwachie jeshi la polisi, toeni taarifa ya polisi ya chochote, hata kama kitu kimepotea ni simu yako, sawa sana kupoteza kifaa chochote, karipoti polisi. Sisi tunatunza vitu vilivyopotea. Jambo lolote linalohusu mitandao, kama linahusiana na jambo lolote linalohusu mambo ya jinai, naomba mripoti polisi. Baada ya kusema haya machache, nitawaomba wadau wetu, maana kazi ya polisi huwezi kufanya kazi peke yako. Lazima utambue tatizo, alafu ujue ni wadau gani unaweza kufanya nao ili muweze kushiriki pamoja. Kwa hiyo leo tunao wadau ambao tunafanya nao kwenye mambo ya mitandao. Nitamuomba mmoja aje hapa atoe yale yanayohusiana na mambo ya mtandao. Baadaye kama kutakuwa na maswali tutaulizwa kwa pamoja na tutajibu kwa pamoja, ili nyie wanahabari, kwa kuwa nyie ni maofisa wa kuzuia uhalifu, mtakwenda kuelimisha watu wengi sana, na hata wale ambao wako online watajua tumefanya kazi nzuri. Nasema asanteni kwa kunisikiliza. Nimkaribishe mwenzangu aweze kuongea mawili matatu, baadaye atamaliza mtu mwingine. Mkiwa na maswali tuko pamoja kuwajibu. Karibu sana. Karibu sana.
Waandishi wa habari, habari za asubuhi. Okay, nitazungumza machache alafu baadaye nitamkaribisha mkurugenzi wetu wa ICT anayeshughulika mambo ya usalama, naye atazungumza pia machache. Mimi naitwa Tadayo Ringo.
Naitwa Tadayo Ringo, ni kaimu mkurugenzi nashughulikia masuala ya watumiaji na watoa huduma za mawasiliano kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Katika Mamlaka ya Mawasiliano, moja ya kazi zetu ni kuhakikisha tunawalinda watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano. Na sehemu ya usalama ni moja ya majukumu yetu kuhakikisha kwamba watumiaji wa huduma za mawasiliano wapo salama. Tunaendelea kulishukuru jeshi la polisi kwa jinsi ambavyo wameendelea kutusaidia pale tunapokutana na changamoto hasa za kiusalama katika kuyatatua. Tuna changamoto mbalimbali kama alivyosema msemaji wa jeshi la polisi Afande Mwakalukwa, tunafanya nao kazi kwa karibu na kwa sehemu kubwa mimi nahusika pamoja na afande katika kuelimisha watumiaji wa huduma za mawasiliano pamoja na makundi mbalimbali ya jamii. Kama alivyosema pia msemaji wa polisi, watu wengi hupoteza muda mwingi wakizunguka kutokupata suluhisho ya matatizo ya usalama kwa kutokufahamu. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha wananchi wetu kwamba ukipata changamoto yoyote inayohusu usalama, au tuseme unapotendewa kosa la jinai, umeibiwa, umetukanwa, umetishiwa maisha, makosa yote yale ya jinai yanapotokea, kwanza toa taarifa kituo cha polisi, alafu hatua nyingine zitafuata. Vyombo hivi vinashirikiana, mamlaka ya mawasiliano, watoa huduma, wanasaidia jeshi la polisi pamoja na mamlaka nyingine mbalimbali ili kuhakikisha kwanza haki inatendeka na yule watuhumiwa wanapatikana. Ukitoa taarifa mapema inakuwa ni msaada mkubwa sana kwa jeshi la polisi na pia katika kusaidia kufuatilia taarifa ikiwa bado mapema. Tunavyoendelea kuchelewa, tunatengeneza nafasi kwa wale wahalifu kupata fursa ya kutoroka kama alivyoeleza msemaji wa jeshi letu la polisi. Nitoe tu historia fupi kidogo ambayo labda waandishi wa habari mtakubaliana na mimi. Hapo nyuma kidogo tulikuwa na changamoto kubwa sana ya wizi wa SIM bank kupitia SIM banking, ambayo nadhani kwa sehemu kubwa sana imefanyiwa kazi na taasisi hizi, na mtakubaliana na mimi kwamba changamoto hiyo imepungua. Kuisha ni changamoto nyingine, lakini kwa kusema kweli imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaendelea kusema kwamba mamlaka ya mawasiliano itaendelea kufanya kazi na jeshi la polisi, tutaendelea kuelimisha wananchi ili waendelee kuwa salama. Jambo lingine ambalo nilipenda vizuri tukumbushane, makosa mengi sana tunayokutana nayo sasa hivi yanahusu hasa kwenye upotevu wa fedha mtandaoni, yanahusu makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale wanaokosea namba. Naomba niwatafadhalishe tena, ukikosea namba unatuingiza tena kwenye kazi ambayo hatukutegemea kuifanya. Jitahidi usikosee, yani narudia tena, hakikisha, hakikisha na hakikisha tena kabla hujasema hela itumwe. Hakikisha ile namba, mpigie yule mtu kabla hujatuma, fanya kila inavyowezekana kuhakikisha ili usikosee. Mtakubaliana na mimi, watu wengi sasa hivi asubuhi tuliamka tukaenda msikitini, tukaenda makanisani, tuna changamoto nyingi za maisha, si ndio? Na baada ya hapo tukaingia mtaani. Sasa kati ya mambo mengi unayoomba ni pamoja na kuweza kupata fedha za kutatua matatizo yetu mengi. Mara ghafla hela imeingia kwenye simu yako. Unapata feeling gani? Maombi yako yamekubaliwa, si ndio? Yeah. Kwa hiyo tujihadhari, watu wana changamoto nyingi za maisha, mahitaji ya fedha ni makubwa. Mtu akiingia anachukua ile hela anaenda kufanyia yale mahitaji yake. Ukimpigia atakwambia kweli nimepokea, lakini hela nimeshaitumia, kwa hiyo nikipata nitakurudishia. Huyu mtu atarudisha kweli? Ni changamoto. Kwa hiyo mimi naendelea kuwasihi wananchi, usikosee. Na pale unapokosea usimpigie simu yule uliyemtumia.
Toa taarifa kwa mtoa huduma, toa taarifa polisi kwa mapema. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri tuendelee kukumbushana kuhusu kutokukosea. Sehemu ya pili ni sehemu ya utapeli. Kwa bahati mbaya sana, hakuna mtu aliyetapeliwa ambaye hakuonyeshwa kwa namna fulani kwamba atapata faida ya kifedha ambayo hajaifanyia kazi. Utaambiwa umebahatika, umepata bonasi, umepata ongezo fulani. Tufanye kazi kwa bidii kama tunavyohimizwa, tupate mshahara wetu halali, tupate mapato yetu halali kwa kazi ambazo tumefanya. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Naomba nimkaribishe mhandisi.
Nikiripoti kutoka ofisi za Wizara ya Mambo ya Ndani, ni mimi Kea Shija wa BMTV.
This is the BMTV online channel.